Mambo ya Walawi sura ya 10. Na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana, ambao yeye hakuwaagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Ndipo Musa akamwambia Haruni, jambo hili ni hilo Bwana alilonena akisema, nitatakaswa mimi katika hao wanikaribiao, nami nitatukuzwa mbele ya watu hao wote. Haruni akanyamaza kimya. Musa akawaita Mishaeli na Elisafani wana wa Uzieli mjombaye Haruni, na kuwaambia, njoni karibu mwachukue hawa ndugu zenu, mkawaondoe hapa mbele ya maskani, mwende nao nje ya marago. Basi wakaja karibu na kuwachukua, hali wamevaa nguo zao, wakawachukua nje ya marago kama Musa alivyosema. Kisha Musa akamwambia Haruni na wanawe Eleazari na Ithamari, msiache wazi nywele za vichwani mwenu, wala msiyararue mavao yenu, ili kwamba msife. Tena asiukasirikie mkutano wote, lakini ndugu zenu nyumba yote ya Israeli na waomboleze kwa ajili ya hicho kichomo alichowasha Bwana. Wala hamtatoka nje mlangoni mwa hema ya kukutania, msije mkafa, kwa sababu mafuta ya kutiwa ya Bwana ya juu yenu. Nao wakafanya kama hilo neno la Musa. Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba msife. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Kisha mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu na hayo yaliyo ya siku zote, na kati ya yaliyo najisi na hayo yaliyo safi. Tena mpate kuwafundisha wana wa Israeli amri hizi zote ambazo Bwana amewaambia kwa mkono wa Musa. Kisha Musa akanena na Haruni na Eleazari na Ithamari, hao wanawe waliobaki, twaeni hiyo sadaka ya unga iliyosalia katika kafara za Bwana zilizotolewa kwa moto, mkaile pasipo kutiwa chachu pale karibu na madhabahu, kwa kuwa ni takatifu sana. Nanyi mtaila katika mahali patakatifu, kwa sababu ni haki yako na haki ya wanao katika hizo sadaka zisongezwazo kwa Bwana kwa moto, kwani ni hivyo nilivyoagizwa. Na kidari cha kutikiswa na mguu wa kuinuliwa mtavila katika mahali palipo safi, wewe na wanao na binti zako pamoja nawe, kwa maana vimetolewa kuwa ni haki yako na haki ya wanao katika zile kafara za sadaka za amani za wana wa Israeli. Mguu wa kuinuliwa na kidari cha kutikiswa watavileta pamoja na dhabihu zisongezwazo kwa njia ya moto za hayo mafuta, ili kuvitikisa viwe sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana. Kisha vitakuwa ni vyako wewe na vya wanao pamoja nawe, ni haki yenu milele kama Bwana alivyoagiza. Kisha Musa akamtafuta sana huyo mbuzi wa sadaka ya dhambi, naye tazama, alikuwa amekwisha kuchomwa moto. Naye akawakasirikia hao Eleazari na Ithamari wana wa Haruni, hao waliobaki, akawaambia, kwa nini hamkula hiyo sadaka ya dhambi? Angalieni, hiyo damu yake haikuletwa ndani ya mahali patakatifu. Iliwapasa kuila ndani ya mahali patakatifu kama nilivyowaagiza. Haruni akamwambia Musa, angalia, hivi leo wamesongeza sadaka yao ya dhambi na sadaka yao ya kuteketezwa mbele za Bwana, Kisha mambo kama haya yamenipata. Tena kama ningalikula hiyo sadaka ya dhambi hivi leo, je, lingekuwa ni jambo la kupendeza mbele za macho ya Bwana? Naye Musa aliposikia hayo yakampendeza. Mambo ya Walawi sura ya 11. Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala katika hayawani wote walio juu ya nchi, kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua, katika hayawani hao ndio mtakaowala. Pamoja na hayo, wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato, ngamia, kwa sababu yu acheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na wibari, kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na sungura, kwa sababu hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Msiile nyama yao, wala msiiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu. Katika hao wote walio ndani ya maji mtakula hawa, kila aliye na mapezi na magamba ndani ya hayo maji, na ndani ya bahari, na ndani ya mito mtakula hao. Na hao wote wasio na mapezi na magamba ndani ya bahari na ndani ya mito, katika hao waendao majini na katika wote wenye uhai waliomo majini, hao ni machukizo kwenu. Watakuwa machukizo kwenu, msiile nyama yao, na mizoga yao itakuwa machukizo kwenu. Kila asiye na mapezi wala magamba aliye ndani ya maji ni machukizo kwenu. Kisha katika ndege hawa watakuwa ni machukizo kwenu, hawataliwa, ndiyo machukizo: tai na furukombe na kipungu na mwewe na kozi kwa aina zake, na kila kunguru kwa aina zake, na mbuni na kirukanjia na dudumizi na kipanga kwa aina zake, na bundi na mnandi na bundi mkubwa na mumbi na mwari na mderi na korongo na koikoi kwa aina zake, na hudihudi na popo. Tena vyote vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne, hivi ni machukizo kwenu. Pamoja na hayo, hivi vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne ni halali kula. Hao walio na miguu mirefu ya kurukia juu ya nchi, katika hao mna ruhusa kuwala nzige kwa aina zake, na nzige kuu kwa aina zake, na panzi kwa aina zake, na parare kwa aina zake. Lakini vyote vitambaavyo vyenye mabawa vilivyo na miguu minne ni machukizo kwenu. Nanyi mtakuwa najisi kwa wanyama hao. Kila atakayegusa mzoga wao atakuwa ni najisi hata jioni. Na mtu awaye yeyote atakayechukua chochote cha mizoga yao atafua nguo zake, naye atakuwa najisi hata jioni. Kila mnyama aliyepasuliwa ukwato, naye hana kwato mbili, wala hacheui, huyo ni najisi kwenu. Kila agusaye wanyama hao atakuwa ni najisi. Tena kila mnyama aendaye kwa vitanga vyake katika hao wanyama wote waendao kwa miguu minne, hao ni najisi kwenu. Awaye yeyote atakayegusa mizoga yao atakuwa ni najisi hata jioni. Na huyo atakayechukua mzoga wa wanyama hao atafua nguo zake, naye atakuwa ni najisi hata jioni. Hao ni najisi kwenu. Tena katika vitu vile vitambaavyo juu ya nchi, hivi ni najisi kwenu: kicheche na panya na mjombakaka kwa aina zake, na guruguru na kenge na mjusi na goromoe na rumbwi. Wanyama hao ndio walio najisi kwenu. Katika hao watambaao, awaye yeyote atakayewagusa wakiisha kufa atakuwa ni najisi hata jioni. Tena chochote wanyama hao mmojawapo atakachokiangukia wakiisha kufa kitakuwa ni najisi, kwamba ni chombo cha mti au nguo au ngozi au gunia, chombo chochote kitakachoangukiwa ambacho ni chombo cha kufanyia kazi yoyote, Lazima kitiwe ndani ya maji, nacho kitakuwa ni najisi hata jioni. Ndipo kitakapokuwa ni safi. Na kila chombo cha udongo wanyama hao mmojawapo atakachokiangukia, kile kilichomo ndani yake kitakuwa ni najisi, na hicho chombo kitavunjwa. Kila mnyama, kila chakula kilichomo ambacho ni kuliwa, hicho ambacho maji hutumiwa juu yake kitakuwa ni najisi. Na kila kinyweo ambacho ni cha kunywewa kilichomo katika chombo kama hicho kitakuwa ni najisi. Na kila kitu kitakachoangukiwa na kipande chochote cha mizoga yao kitakuwa najisi, kwamba ni tanuru au meko ya vyungu, kitavunjwa vipande vipande, ni najisi. Vitu hivyo navyo vitakuwa najisi kwenu. Pamoja na hayo, chemichemi au shimo ambamo maji yakusanyika vitakuwa ni safi, lakini hicho kitakachogusa mizoga yao kitakuwa ni najisi. Na kipande chochote cha mzoga kikiwa kimeangukia mbegu za kupandwa zitakazopandwa zitakuwa safi. Lakini kwamba hizo mbegu zilitiwa maji na chochote cha mizoga yao kuziangukia ni najisi kwenu. Kama akifa mnyama awaye yoyote ambaye mna ruhusa kumla, yeye anayeugusa mzoga wake atakuwa najisi hata jioni. Na yeye atakayekula nyama